Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Mstari wa 2. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Mstari wa 3. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale watenashara. Mstari wa 4. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Mstari wa 5. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Mstari wa 6. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano. Mstari wa 7. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Mstari wa 8. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Mstari wa 9. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Mstari wa 10. Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji. Mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. Mstari wa 11. Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akuambia, ki wapi chumba cha wageni, nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Mstari wa 12. Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Mstari wa 13. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Mstari wa 13. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Mstari wa 15. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Mstari wa 16. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 17. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mkanywe ninyi kwa ninyi. Mstari wa 18. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Mstari wa 19. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 20. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Mstari wa 21. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Mstari wa 22. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Mstari wa 23. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo? Mstari wa 24. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Mstari wa 25. Akawaambia, mfalme wa mataifa hutawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Mstari wa 26. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Mstari wa 27. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au amtumikaye? Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Mstari wa 28. Nanyi ndinyi mliohudumu pamoja nami katika majaribu yangu. Mstari wa 29. Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi. Mstari wa 30. Mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mstari wa 31, akasema, Simoni, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Mstari wa 32, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Mstari wa 33, akawaambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Mstari wa 34, akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Mstari wa 35, akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu? Mlipungukiwa na kitu? Wakasema, la. Mstari wa 36, akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na uchukue, na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na auze joo yake akanunue. Mstari wa 37, kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu yanipasayo yanayo mwisho wake. Mstari wa 38, wakasema, Bwana, tazama hapa pana panga mbili. Akawaambia, basi. Mstari wa 39, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Mstari wa 40, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mstari wa 41, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Mstari wa 42, akisema, E Baba, ikiwa mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Mstari wa 43, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Mstari wa 44, naye kwa vile alikuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Mstari wa 45, alipoondoka katika kuomba kwake akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Mstari wa 46, akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Mstari wa 47, basi alipokuwa katika kusema, tazama, mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wale thenashara, amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu. Mstari wa 48, Yesu akamwambia, Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Mstari wa 49, na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga? Mstari wa 50, mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Mstari wa 51, Yesu akajibu akasema, mwe radhi kwa hili. Akamgusa sikio akamponya. Mstari wa 52, Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye upanga na marungu kama kukamata mnyang'anyi? Mstari wa 53, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Mstari wa 54, wakamkamata wakamchukua wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimfuata kwa mbali. Mstari wa 55, na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja naye Petro akaketi kati yao. Mstari wa 56, ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Mstari wa 57, akakana akisema, e mwanamke, simjui. Mstari wa 58, baadaye kitambo mtu mwingine alimuona akasema, wewe nawe u mmoja wao. Petro akasema, e mtu, si mimi. Mstari wa 59, Halafu yapata saa moja, mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Mstari wa 60, Petro akasema, e mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Mstari wa 61, Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Mstari wa 62, akatoka nje akalia kwa majonzi. Mstari wa 63, na wale watu waliokuwa wakimshika Yesu walimfanyia dhihaka, wakampiga. Mstari wa 64, wakamfunika macho, kisha wakamuuliza uliza wakisema, tabiri, ni nani aliyekupiga? Mstari wa 65, wakamtolea na maneno mengine ya kumtukana. Mstari wa 66, hata kulipokucha walikutanika jamii ya wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, wakamleta katika baraza yao wakisema, mstari wa 67, kama wewe ndiwe Kristo tuambie. Akawaambia, nijapowaambia hamtasadiki kabisa. Mstari wa 68, tena nikiwauliza hamtajibu. Mstari wa 69, lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Mstari wa 70, wakasema wote, basi wewe ndiwe mwana wa Mungu? Akawaambia, ninyi mwasema kwamba mimi ndiye. Mstari wa 71 na wa mwisho, wakasema, basi tuna haja gani tena ya ushuhuda? Maana sisi wenyewe tumesikia maneno ya kinywa chake. Wakasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato. Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lengo la maombi haya ni kukusaidia uweze kusimama tena mahali ambapo umekata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba unisikilize. Lengo la maombi haya ni kukusaidia uweze kusimama tena mahali ambapo umekata tamaa. Majaribu yana kawaida ya kuondoa nguvu ya ndani. Ukipatwa na jaribu na likakaa kwa muda mrefu, ile nguvu yako ya ndani inapungua. Kadiri siku zinavyokwenda, na kama hautapata msaada wa haraka, inafika wakati ile nguvu yako ya ndani inakwisha kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna vita zinaweza zikaja katika maisha yako, na kadiri zinavyozidi kukaa, kuna vitu vinapungua ndani yako. Kuna nguvu ambayo umekuwa nayo inaisha taratibu ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo tamani utiwe nguvu za kiroho ndani yako pale ambapo kuna jaribu limekaa kwa muda mrefu kwenye maisha yako na umeanza kukata tamaa na hauna kiu ya kuendelea tena kufanya kile ambacho umekuwa ukiendelea kukifanya katika maisha yako. Na hapo ndio pale ambapo ulikuwa unataka kufika mahali fulani kwenye maisha yako, lakini huoni sababu ya kuendelea tena kwa sababu ya nguvu zako za ndani zimeisha. Ulikuwa unatamani kufanikisha jambo fulani, lakini huwezi kuendelea tena. Ulikuwa unaomba na kuamini Mungu, lakini huwezi tena, na ile nguvu ya kuendelea kuamini inaondoka. Ulikuwa unapambania jambo fulani ili liweze kwenda, lakini huwezi kupambania tena. Unaamua kuacha mambo yawe kama yatakavyo kuwa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya ndani imeisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa hicho kitu, mtu wa Mungu. Uelewe kabisa, unapofikia hatua ya namna hiyo, hakuna kitu ambacho utaweza kukipambania kwenye maisha yako na kikainuka tena, kwa kuwa kuna kitu ndani yako kinafifia, kinapotea, kinamezwa, kinaangamizwa taratibu. Sema amina na utabarikiwa. Ulikuwa unatamani kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini hauwezi tena, na umeona ni vyema ubaki mahali ulipo. Ulikuwa unaumwa na umejitahidi kutafuta msaada bila mafanikio, na imefika wakati umevunjika moyo na upo tayari kwa lolote. Hayo yote yanapotokea kwenye maisha yako yanatakiwa kukujulisha ya kwamba nguvu yako ya ndani imepungua au imekwisha kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, mahali popote ambapo nguvu yangu ya ndani imeisha, ninaomba jioni ya leo niweze kurudi tena kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Mungu atusaidie jioni ya leo. Na watu wengi wamefifia mioyo yao na wamekata tamaa na vile wanavyovifanya katika maisha yao, na wakati mwingine hawatamani hata kuviona mbele yao kwa sababu ile nguvu ya ndani imeisha. Bwana Yesu asaidie sana. Ni jambo la hatari sana. Ni vizuri kukumbuka kila wakati ya kwamba nguvu ya ndani ndio inayokufanya kutamani kuiona kesho. Nguvu ya ndani ndio inayokufanya kutamani kuamka asubuhi na kuianza siku. Nguvu ya ndani ndio inakufanya kutamani kuishi maisha ya kesho, maisha marefu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa, kwa sababu unakuwa na uhakika wa maisha. Nguvu ya ndani inapopungua, unaweza kupoteza hamu ya kuishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Unaweza ukapoteza hamu ya kufanya kile ambacho umezoea kukifanya. Nguvu ya ndani ikiisha, unaweza kupoteza hamu ya kufanya kazi. Unaweza kupoteza hamu ya kufanya biashara. Unaweza kupoteza hamu ya kuendelea kufanya jambo la muhimu katika maisha yako, na unaliona la muhimu, lakini nguvu ya ndani inavyopotea, inavyoisha, na wewe hautaki hata kusikia lile jambo. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba leo ufanye jambo la tofauti, ile nguvu iliyopotea iweze kuamka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Linda sana nguvu ya ndani, linda sana moyo wako, maana huko ndiko kunakotokea chemchem za nini? Za uzima. Usiruhusu moyo wako ukapitia mfadhaiko kupita kiasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukakata tamaa, unaweza ukarudi nyuma, lakini sio kwamba hauwezi kufanya lile jambo. Unaweza ukalifanya vizuri, lakini moyo wako unazalisha kitu gani wakati unapoona mambo ni magumu, unapoona vitu haviendi, unapoona majaribu yanakuandama, moyo wako unazalisha vitu gani? Vile vitu ambavyo vinazalisha ndani ya moyo wako kuhusu majaribu yaliyokuwa mbele yako, aidha ni ya kazi yako, aidha ni ya kiroho, aidha ni ya kifamilia, aidha ni ya kikazi, moyo wako unawaza nini? Moyo wako unaamua kufanya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Kile unachozalisha ndani ya moyo wako ndio utakufanya uendelee au uangamie kabisa. Kuna mtu anaweza akaelewa. Kile kinachozalishwa kwenye moyo wako kinaweza kikamaliza ile kiu yako ya ndani, nguvu yako ya ndani ya kufanya ile kazi ambayo ulikuwa unaifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, ninaomba uniondolee majeraha yote ndani ya moyo wangu yanayoua nguvu zangu za ndani za kuinuka na kuendelea, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Ni maombi yangu kwa Yesu leo, ile nguvu iliyokuwa nayo mwanzo iinuke tena, ianze tena.
Tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Unapoyaona haya katika maisha yako, maana yake ni kwamba nguvu yako ya ndani imepungua, unahitaji msaada. Hili sio jambo geni, kwa sababu ukisoma kwenye maandiko unaona au unamuona Nabii Eliya ambaye ni mmoja kati ya manabii ambao walikuwa wanatembea na mamlaka ya juu sana katika ulimwengu wa roho. Eliya alikuwa na uwezo wa kuita moto na ushuke, na moto ukashuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Alikuwa na uwezo wa kuzuia mvua na mvua akaizuia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo sio jambo geni sana duniani, lakini nguvu yake ya ndani ilipopungua, alijilaza chini ya mretemu, akajiombea nafsi yake apate kufa. Maandiko yanatuambia Mungu alimtuma malaika akamletea chakula, na baada ya kula kile chakula, Eliya aliweza kwenda mwendo wa siku 40 kwa nguvu ya kile chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mawazo ya kufa hayakuwepo tena. Baada ya hapo, hayo mawazo hayakurudi tena katika ufahamu wake baada ya kuletewa chakula na malaika. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe leo utapokea nguvu mpya ndani yako. Yale mawazo ya kushindwa hayatakuwepo tena. Yale mawazo ya kurudi nyuma hayatakuwepo tena. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Yale mawazo ya kujiona ya kwamba wewe hauwezi tena kuendelea katika jambo ambalo umelianzisha hayatakuwepo tena. Unaweza ukaelewa hicho kitu. Leo Mungu akupe nguvu yako ya ndani. Ulikata tamaa kutafuta kazi kwa sababu ulikutana na vitu vigumu. Leo unaamshwa tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Uko sawa hauko sawa sawa? Sema e Bwana Yesu, leo yoyote ile iliyokandamiza nguvu yangu ya ndani leo inainuka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akuwezeshe. Baada ya leo hautakuwa na wazo la kushindwa, hautakuwa na wazo la kufeli, hautakuwa na wazo la kukata tamaa, hautakuwa na wazo la kwamba wewe ni wa hivyo hivyo. Baada ya kupewa chakula, Eliya aliinuka akatembea mwendo wa siku 40. Bwana Yesu asaidie sana. Na wakati anaendelea kutembea, yale mawazo ya kufa katika ufahamu wake hayakuwepo tena. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu kuna jambo aliongezewa ndani yake, kuna uwezo zaidi alipewa ndani yake. Bwana Yesu asaidie sana. Na akawezeshwa kuendelea na safari ambayo alikuwa ameikatia tamaa, na safari ambayo aliona ya kwamba kwa vita hivi ni heri nife. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Leo kuna mahali, kuna vitu vimetokea kwenye maisha yako na ukakandamizwa na nguvu zako za ndani za kukuishia. Kuna mahali umefichwa na kuna mahali umejificha. Unaona ya kwamba hauwezi tena kuolewa, hauwezi tena kuoa, hauwezi tena kuwa na amani, hauwezi tena kufungua ile biashara, hauwezi tena kumwabudu Mungu. Umekata tamaa, umerudi nyuma, umegoma kabisa, unaona mambo yatakuwa ni yale yale. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo Yesu atakupa nguvu mpya. Leo Yesu atakupa uwezo mpya. Leo Yesu atakupa neema mpya. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, wakati Yesu anakaribia kwenda msalabani, nguvu yake ya ndani ilipungua. Nguvu iliyokuwa ndani yake ilikuwa ina uwezo wa kusaidia watu wengine kupona, lakini haikutosha kumsaidia yeye kuvuka kwenye jambo lake. Na ndio maana Petro alipomkata mtu sikio, Yesu aliliokota na akalirudisha tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo uelewe, Yesu alikuwa na nguvu ya kusaidia wengine. Kuna mtu anaweza kunielewa? Bwana Yesu atusaidie sana.
Alikuwa na uwezo wa kusaidia watu wengine, kuponya watu wengine, kufungua watu wengine, kuinua watu wengine, lakini jambo lake lilipokuja hakuwa na uwezo wa kuweza kujisaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana wakati wanaleta vita kina Yuda na watu wake wakaanza kusema tuwapige na mapanga na nini, Petro akatoka akakata sikio. Lakini baada ya kukata sikio, Yesu akachukua sikio na kulirudisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini uelewe yuko katikati ya vita, ila yeye hakuweza kujiokoa kwa wakati ule, ili neno la Mungu liweze kutimia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nguvu yake ya ndani ilipungua. Nguvu aliyokuwa ndani yake ilikuwa na uwezo wa kusaidia watu tu kupona, na haikutosha kumsaidia yeye kuvuka kwenye jambo lake, na ndio maana ile vita ikawa na kumkaribia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hata wewe kuna mahali ulikuwa na uwezo wa kusaidia wengine, lakini leo hii huna uwezo wa kujisaidia katika ile jambo lako. Kwa hiyo unahitaji Yesu aingie ndani yako masaa haya aweze kukusaidia. Sema amina, ubarikiwe. Lakini zile nguvu hazikuweza kumvusha yeye kwenye hatua aliyokuwa mbele yake. Nguvu za kunyanyua sikio na kurudisha kwa yule mtu hazikuweza kumsaidia yeye kuvuka kwenye hatua ambayo alikuwa anatakiwa avuke. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana unamuona Yesu akitaka kikombe kimwepuke. Maana yake kwa jinsi ya kibinadamu alitamani asipite msalabani. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwambia Baba, hichi kikombe kiniepuke. Sema amina, ubarikiwe. Kwa sababu alikuwa anaona hana uwezo wa kukibeba kile kikombe. Wote tunaosoma Biblia tunafahamu alitamani asipite msalabani. Na wote tunaosoma Biblia tunafahamu kupita msalabani ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwake ili sisi tupate kupona. Lakini unapitaje msalabani kama nguvu ya ndani imepungua? Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Leo pokea nguvu ya Mungu na ushinde ile vita. Leo pokea uwezo wa Mungu na ushinde yale majaribu. Leo pokea nguvu ya Mungu na ushinde ule umaskini. Leo pokea nguvu ya Mungu na ushinde yale maradhi. Leo pokea nguvu ya Mungu na ushinde vita pale kazini. Leo pokea nguvu ya Mungu na ushinde matatizo yaliyokuandama katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Umesaidia wengi ila jambo lako umeshindwa kuvuka. Umekaribia wengi ila jambo lako umeshindwa kujikaribia. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu yako imefifia. Hauwezi kuvuka kwenye jaribio ambalo uko nalo. Sema amina, ubarikiwe. Ila kuna watu wanakusogelea na unawapa ushauri na wanaenda, ila wewe hausogei katika jaribu lako. Leo Yesu ashuke na kukusaidia. Leo Yesu ashuke na kukusaidia. Leo Yesu ashuke na kukusaidia. Leo Yesu ashuke na kukusaidia uvuke kipande cha jaribu ambalo uko nalo. Una uwezo tu wa kusema na wengine vizuri, ila saa yako inafika hauwezi kusogea. Bwana Yesu asaidie sana. Una nguvu tu ya kusaidia watoto wako na kuwaonyesha ya kwamba bado uko imara, lakini ndani ya moyo wako unajiona hauko imara. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauwezi kuendelea, siku sio nyingi unaweza ukaacha kile ambacho unakifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo Mungu akurudishie uwepo wako ule wa mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ulikwazwa kwenye ile biashara ukakata tamaa, ukaona huwezi kufanya tena kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo pokea nguvu ya kuanza tena. Leo pokea nguvu ya kuvuka tena. Na ndio maana ikabidi aende kwenye bustani ya Getsemani kuomba. Ilibidi ajitenge, akimbilie Getsemani kuomba. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa Sababu aliona nguvu aliyokuwa nayo ilikuwa ni kusaidia wengine, ila hawezi kuvuka kwenye kile ambacho anapitia. Akaondoka akaenda Getsemane kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu atuongoze sana. Soma Luka, ile kitabu cha Luka pale mstari ule wa 43. Soma pale.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura 22 mstari wa 43, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Unaona, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nini?
Nguvu.
Nguvu.
Amen.
Kwa sababu nguvu yake ya ndani ilikuwa imeisha.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo alimtia nguvu ili aweze kuvuka hatua iliyoko mbele yake.
Amen.
Na wewe Mungu akupe nguvu leo uweze kuvuka hatua iliyoko mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna level ambayo umefika, umefifia. Unaona kabisa hapa siwezi kuona matokeo. Malaika akashuka akamtia nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe leo malaika washuke akutie nguvu kwenye jaribu lako.
Amen.
Akutie nguvu kwenye mapito yako. Akutie nguvu mahali ambapo umekwama. Sema amina na utabarikiwa. Pokea nguvu ya kuendelea majira haya. Pokea nguvu ya kuweza majira haya. Pokea nguvu ya kufanikisha majira haya. Pokea nguvu ya kuwezesha majira haya kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Usikate tamaa tena kwa jambo unalolifanya. Usirudi nyuma tena kwa jambo ambalo liko mbele yako na unaliona ni la muhimu na ni muhimu kulifanya, lakini unataka ulikimbie. Leo utapokea nguvu na utasimama vizuri kwenye ndoa, utasimamia vizuri kwenye kazi, utasimamia vizuri kwenye biashara, utasimamia vizuri kwenye familia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Utaamka na nguvu mpya, utasimama kwenye kazi yako. Utaamka na nguvu mpya, utasimamia vitu vyako. Utaamka na nguvu mpya, utaendelea. Kuna malaika watashuka, watakutia nguvu. Kumbe yupo malaika anayeshuka na kutia watu nguvu. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu akusaidie leo. Kwenye huo ugonjwa usikate tamaa. Kwenye hayo mapambano usikate tamaa. Kwenye hayo majaribu usikate tamaa. Kwenye hiyo vita usikate tamaa. Kwenye hayo mapigano usikate tamaa. Sema amina, utabarikiwa. Leo Yesu akutie nguvu kwenye hilo jaribu. Leo Yesu aingie ndani yako kwenye hilo jaribu. Leo Yesu akuwezeshe kwenye hilo jaribu kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu amesimama upande wako. Nisikilize, kuna mambo hutaweza kufanya kwenye maisha yako kama nguvu yako ya ndani imepungua. Hutaweza. Utahitaji irudi ili uweze kufanya kile ambacho umekuwa ukihitaji kukifanya kila itwapo leo. Kuna nguvu inahitajika pale. Pasipo ile nguvu hautakuwa na kiu ya kuendelea kufanya kile ambacho unakifanya. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo uelewe kabisa kuna mambo hutaweza kuyafanya kwa ufasaha kwenye maisha yako kama nguvu yako ya ndani imepungua. Kuna vitu utaweza kuvikamilisha kama nguvu yako ya ndani imepungua. Kuna maombi hautaweza kuomba kama nguvu yako ya ndani imepungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishakuwa na ile neema ndani yako ndio utaweza kuendelea. Lakini kama nguvu yako ya ndani imefifia, hata wakati mwingine kuomba utashindwa kuomba. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo leo inatakiwa uamini ya kwamba kuna nguvu utapewa na utaanza kuinuka tena. Kiu ya maombi itarudi tena. Kiu ya kufanya kazi itarudi tena. Kiu ya kuendelea itarudi tena. Kiu ya kuweza itarudi tena. Sema amina na utabarikiwa. Leo jipe moyo mkuu na uelewe ya kwamba haya mambo hayajaanzia kwako. Hata Elia alijificha kwenye mapango. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Leo kuna nguvu utapewa na hautaikimbia biashara yako, hautaikimbia kazi yako, hautaacha ulichokuwa unataka kufanya.
Sema amina na utabarikiwa. Leo anza kufanya ile kazi ya mikono yako. Anza kufanya ile biashara uliyokuwa na plani nayo. Anza kuendelea kwa umakini kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu amsaidie mtu wake jioni ya leo. Sawa sio sawa? Sawa. Emsema leo napokea nguvu ya ndani kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo najazwa upya nguvu ya ndani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uko tayari Yesu akujaze leo? Mungu akusaidie. Usiwahi kukata tamaa, mtu wa Mungu. Usiwahi kufikiri zaidi, utapoteza nguvu ya ndani. Usiwahi kujijengea hoja za kushindwa kwenye ufahamu wako, utapoteza nguvu yako ya ndani. Usiwahi kuviona vitu vigumu vilivyoko mbele yako na ukakata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Uelewe ya kwamba kabla ya wewe kuna watu wamepita kwenye hivyo vitu vizito na vigumu katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hakikisha chochote unachopitia katika maisha yako unalinda nguvu ya ndani, isiweze kunyong'onyea, isiweze kupungua. Na ndio maana ukaambiwa linda sana moyo wako kuliko vyote unavyolinda, maana huko ndiko zinakotokea chemchem za nini? Za uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiruhusu mafikirio yakapitiliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ukiruhusu mafikirio yakapitiliza, utakuwa unajenga hoja ambazo ni za kufeli tu kila wakati kwenye maisha yako. Na wakati unazijenga hizo hoja, unafifia, unarudi nyuma, unakata tamaa, unaona ya kwamba wewe hauwezi kufanya chochote tena katika kila hatua ambayo ni kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini natakiwa uelewe, Ayubu alisema pamoja na yote haya ninayoyapitia, nguvu yangu ya ndani haitaishi, haitaisha, haitaisha. Ninajua mtetezi wangu atasimama juu ya nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe mtetezi wako ni Yesu Kristo aliye hai. Usiwahi kukata tamaa. Atasimama kwenye tatizo ambalo uko nalo, atasimama kwenye mapito ambayo uko nayo, atasimama kwenye mipango ambayo uko nayo, atasimama kwenye ratiba ambazo uko nazo. Sema amina na utabarikiwa. Sema naikataa roho ya kushindwa, naikataa roho ya kushindwa, naitoa roho ya kushindwa, haina nafasi leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema toka roho ya kushindwa, achia nafsi yangu, achia mawazo yangu, achia mwili wangu, hauna nafasi ndani yangu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo achilia moyo wako, Mungu achilie nguvu ya ndani uliyofifia. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kuangalia vitu vigumu na ukavipa nafasi ndani ya moyo wako, utaua nguvu ya ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Wakati wote wa nyakati ngumu, anza kufikiria Mungu ndio msaada wa wewe kuendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati wote unapopitia majaribu magumu, anza kumsogelea Mungu, yeye ndio atakuvusha kwenye hayo majaribu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unaona hata wakati wa majaribu yako ni mengi, sio kwamba unashindwa kusaidia wengine kwa namna moja au nyingine, lakini kuna mahali unashindwa kujisaidia kwa sababu tayari kuna vitu vimekukatisha tamaa, vimeharibu ile nuru ambayo ilikuwa inakupa mwanga mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo nguvu ya ndani inavyoisha ndani yako, kila kitu unakiona ni giza. Na ndio maana Mungu akasema anatenganisha giza na nuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na wewe leo utenganishwe na giza ambalo linakufanya kuua nguvu ya ndani.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu leo uinuke tena. Hebu leo uweze tena. Hebu leo anza tena. Unaweza kuanza tena. Unaweza kuanza tena. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa hali ya kushindwa. Sema nakataa hali ya kuruhusu mapigo ndani yangu. Sema nakataa hali ya kuruhusu giza ndani yangu. Sema nakataa hali ya kuruhusu ufahamu wangu kukamatwa na kuona ya kwamba siwezi tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akupe nguvu ya ndani. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu ambao wako hapa, mwanzo walikuwa na kiu sana ya kufanya kazi wanazozifanya, mipango wanaipanga kwa nguvu sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Lakini kila walipokuwa wanaona hawaoni matokeo wanayoyataka, nguvu ya ndani ilizidi kufifia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hebu leo Mungu aingilie kati hilo jambo lako. Leo Mungu aingilie kati ya afya yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo najitenga na kila roho yoyote inayosababisha nikate tamaa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hebu pokea nguvu ya kuinuka tena. Hebu pokea nguvu ya kuanza tena. Hebu pokea nguvu ya kuendelea tena. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mahali nguvu zako zimeisha. Leo ruhusu nguvu za Mungu ziingie ndani yako. Wakamdhihaki wakamwambia, kama uliweza kuokoa wengine, jiokoe na wewe. Akawaambia hilo ni swala la muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Akanyamaza kimya, akawaambia hilo ni swala la muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Haya yaache yatokee, kwa sababu ni saa ya mwana wa Adamu kuingia nguvuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna wakati unapita kwenye moto, sio ili uzame au ungue. Kuna mahali unapita kwenye moto ili uweze kutoka kama dhahabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali unapitishwa pale kazini kwenye moto, sio kwamba ungue, unanolewa, utatoka na utakuwa kama mshale. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Kabla haujainuka kuna mahali inatakiwa udondoke. Sasa ukidondoka usilale hapo, nyanyuka, kung'uta mavumbi, endelea. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mahali unapita kwenye moto wa aibu, sio kwamba uzalilike, ni saa ilitakiwa upite aibu ili baadaye wakija kukuona wasiwe na maswali ya kwamba ilikuwaje. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo wakati wa vita yako usiruhusu nguvu ya ndani kupotea. Ruhusu nguvu ya ndani kuinuka. Ruhusu nguvu ya ndani kuendelea. Ruhusu nguvu ya ndani kuona yaliyo ya mbele. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utaona baraka. Leo kuna watu wanapokea nguvu ya ndani hapa. Hawatakata tamaa. Wataona ni lazima majaribu yaje ili waweze kuona mambo kwa ukubwa zaidi, ili waweze kuelewa mambo kwa ukubwa zaidi. Sema amina na utafanikiwa. Kuna wakati unapita kwenye moto wa kukutana na mahusiano mabaya, sio kwamba unaaibika, unatengenezwa ili wajue hawa watu wakoje. Sema amina na utabarikiwa. Ili wakati unapokuja kusimama kwenye zao, unasimama kwa ukamilifu, unasimama kwa kujielewa, unasimama kwa kujitambua, unasimama kwa kuamini ya kwamba haya hayatanidondosha tena, haya hayataniweza tena, haya hayataniweza tena. Yesu akawaambia hili swala ni la muda tu, si mmenidhihaki ya kwamba niliokoa wengine na nijiokoe na mimi.
Hili ni swala la muda tu. Saa ilipofika akatwaliwa. Breki ya kwanza akashuka kwenye mitambo yao, akashuka kwenye mitambo yao, akashuka kwenye mitambo yao, akashuka kwenye mitambo yao, akawaambia sasa nimekuja kuzimu, ongeeni sasa, semeni sasa, na kazi ambayo nimeshuka nayo humo, nataka funguo zangu, nataka funguo za watu wangu, nataka funguo za watu wangu. Maandiko yanasema akakaa kuzimu siku 3 akifanya fujo, akipambana. Watu walioko kule wakaona kama ni miaka 3000. Sema amina na utabarikiwa. Wanaume akatoka, akatoka ardhini, akatoka ardhini, akashangaza wengi. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema na amina na utafanikiwa. Akawaambia yeyote anayetaka nifuate atanikuta Galilaya, kule ndiko ninakopatikana kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu watakufuata Galilaya, kuna watu watakufuata huko uliko, kuna watu watakupata huko huko uliko. Sasa hivi wanakuona ufaa, watakufuata huko huko uliko. Wauliza ndugu wa Yusufu, walimfuata kule kule aliko, walimfuata kule kule aliko. Yusufu hakuwafuata ndugu zake, ila ndugu zake kuna njaa iliingia, wakamfuata kule kule na hawakumtambua, ila Yusufu alimtambua. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema na amina na utaendelea. Na wewe watakukuta Galilaya, na wewe watakukuta Galilaya, watakukuta Galilaya. Unavuka Jordani unaenda Kanani, watakukuta Kanani. Huko hakuna magonjwa, huko hakuna uharibifu, huko hakuna maonevu. Kila atakayeshinda nitampa taji ya uzima. Kila atakayeshinda nitampa taji ya uzima. Na wewe utapata taji ya uzima kwa damu ya Yesu aliye hai. Walitarajia ufe, wanaona haufi. Walitarajia ushindwe, wanaona haushindwe. Walitarajia utoke kwenye cheo, wanaona utoke kwenye cheo. Walitarajia ufukuzwe kazi, wanaona ufukuzwi kazi. Walitarajia uache ile biashara, wanaona unazidi kuingiza kazi mpya kwa damu ya Yesu aliye hai. Kadiri unavyoingiza maadui ndivyo unavyoingiza mafanikio kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu anataka waonyeshe watu mafanikio yako. Acha maadui zako wawe wengi, acha maadui zako wakusanyike. Watakusanyika ila hawatakushinda kwa damu ya Yesu aliye hai. Watakusanyika kwa shauri la kwao la kukuonea, la kukuweka chini, la kukuaibisha, ila kuna malaika atatokea, atakupa nguvu, utaendelea, utaona mwanga, utaona baraka, utaona uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo roho za mila zitakuachia, roho za kuzimu zitakuachia. Kila giza aliloweka halitakupata kwenye maisha yako. Pokea nguvu ya kuanza leo. Anasema mimi ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Katikati ya vita yako atakutia nguvu. Leo anza na Yesu na atamaliza na wewe. Sema amina na utabarikiwa. Anza na Yesu, maliza na yeye. Yeye ni mwanzo na mwisho. Nisikilize mtu wa Mungu, usiape matatizo nafasi kubwa ndani ya moyo wako, yatamaliza nguvu yako ya ndani. Bwana Yesu atusaidie. Kuna vitu vimepotea kwenye maisha yako, vimeenda. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Baba yako wa mbinguni anavyo vingi zaidi ya hivyo vilivyoenda. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kinachotakiwa utafute ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu utazidishiwa hivyo ambavyo unaviona vilikuwa ni vingi na vizuri kwako. Sema amina, ubarikiwe. Ila vipo vizuri zaidi Baba yako wa mbinguni anavyo, utavipata.
Alisema omba, omba leo utapata. Alisema bisha, bisha hodi leo utafunguliwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna mtu leo anapata nguvu hapa, ataomba na atapata, atapata, atapata. Utainuka na nguvu mpya ya kuomba leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo nataka uombe, utapewa. Wacha kulegea moyo, wacha kukata tamaa. Milango ya kwako iko wazi kabisa. Amekwambia yeye mwenyewe, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo leo amini, unaomba unapewa. Usivunjike moyo kwa damu ya Yesu aliye hai. Amini leo unaomba utapata, utapewa. Kuna mahali utabisha utafunguliwa. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mahali utatafuta. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari au uko tayari? Hebu jiamini ya kwamba leo ninaomba nitapata. Leo ninaomba nitapata, nitapewa. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu jiamini, usikikate tamaa. Wewe sio mtu wa kawaida huku duniani. Umeshaambiwa wewe ni mtu wa miliki ya Mungu, uzao mteule, umepewa amri, unaweza kuamrisha vitu. Sema amina, ubarikiwe. Leo amrisha vitu vikufate na uamrishe maadui wakuachie. Sema amina, ubarikiwe. Amrisha vitu vyako vikufate na una uwezo wa kuamrisha maadui wakuachie. Usikubali kuvunjwa moyo, usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kujiona ya kwamba hauwezi. Baba yako hajashindwa, yupo hai. Ayubu akasema pamoja na haya yote, yupo mtetezi wangu, yuko hai. Najua yote ninayopitia haya, atasimama juu ya nchi. Maanake atasimama kwenye ardhi iliyopo, atakaa kwenye ardhi iliyopo, atasimama kwenye kazi iliyopo, atasimama kwenye nyumba uliopo, atasimama kwenye biashara uliopo, atasimama kwenye mipango uliopo. Haleluya! Ninaona kuna mahali Yesu anakusimamia. Ndio, Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali Yesu anakusimamia jioni ya leo. Hautakata tamaa. Atatuma malaika kama alivyotuma kwa Elia alivyokuwa kwenye mapango. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Wapo malaika wasaidizi anaowatuma. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa kuwa na hali ya kushindwa. Nakataa kuanza kushindwa. Nakataa kuanza kuonewa. Nakataa kuanza kuonewa. Nakataa kuanza kuharibika. Sema nawaza mambo mema kuanzia masaa haya kwa damu ya Yesu aliye. Na wakati mwingine usiwape maadui nafasi kwenye ufahamu wako. Wewe waza baraka kwenye maisha yako. Wewe waza amani kwenye maisha yako. Usiwaze nani anayekutesa. Usifikirie nani anayekutesa. Wewe fikiria baraka za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Panga baraka za Bwana. Fikiria Mungu anawezesha na atanifanikisha. Fikiria Mungu anawezesha ataniinua. Fikiria Mungu anaponya ataniponya. Ukifikiria sana wachawi watakukandamiza. Utawapa nafasi. Leo watoe kwenye fahamu zako. Leo watoe kwenye mawazo yako. Leo watoe kwenye moyo wako. Waza baraka za Bwana. Waza kazi ya Bwana. Wakati unawaza ya Bwana, Yesu atakupigania. Yesu atakutetea. Yesu atakuonekania. Pata neno la Mungu ambalo linakufundisha kazi za Mungu, mipango ya Mungu kwa mwanadamu. Sema amina, ubarikiwe. Ukishayaelewa, Mungu anasimama katika nafsi yake. Huyu ni mwanangu mpenzi niliyopendezwa naye. Bwana Yesu asaidie sana. Kwenye zamu anakusimamia. Bwana Yesu asaidie sana. Kwenye taratibu zako anakusimamia. Kwenye mipango yako anakusimamia. Kwenye njia zako anasimamia. Kwa nini? Akiangalia katika kumbukumbu zake anakuona upo katika taratibu zake anazozihitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna wakati inatakiwa uone baraka za Mungu zinatafutaje kiroho. Uone ulinzi wa Mungu unatafutaje kiroho. Uone amani ya Mungu inapataje kiroho. Uone mipango ya Mungu inapataje kiroho. Tamani sana kushughulikia ulimwengu wa kiroho wa Mwenyezi Mungu. Ujue zaidi. Bwana Yesu asaidie sana.
Sema amina na utabarikiwa. Ukiujua ulimwengu wa kiroho wa Mungu zaidi, utasimama katika misingi mizuri ya kiroho zaidi. Sema amina, ubarikiwe. Ulimwengu wa kuzimu haukuhusu. Sema amina, ubarikiwe. Tayari Yesu alishashuka kuzimu akacheza na hawa watu. Kwa hiyo leo akasema atakusimamisha kwenye ardhi yako, ataipa miguu yako uwezo, ataipa sauti yako mamlaka. Sema amina, ubarikiwe. Umepewa amri leo, amrisha maadui watoke kwenye maisha yako. Wewe unachotakiwa tu ni kuamrisha, tokeni, achieni maisha yangu, nendeni, hamna kibali kwenye maisha yangu. Sema amina, ubarikiwe. Unawaeleza ya kwamba tayari katika msalaba yote yaliisha, yote yaliisha. Hata niliposimama hapa, nimesimama juu ya nchi, huku chini ya miguu yangu yote yalikwisha kalivaa. Hamna nafasi ya kunitesa, hamna nafasi ya kunifuatilia, hamna nafasi ya kunisogelea. Niko na Yesu aliye hai, niko na Yesu mtetezi, niko na Yesu mpiganaji, niko na Yesu jemedari wa vita, niko na Yesu anayesafisha njia. Hebu jiamini mama, hebu jiamini baba, simama kwenye nafasi yako, simama kwenye zamu yako, simama kwa wakati wako. Saa hii ni saa yako ya kusimama na kuonyesha ya kwamba maadui, siko peke yangu, niko na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unakataa mila, unakataa uzinzi, unakataa tabia mbaya, unakataa vita, unakataa kila roho za kushindwa kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema leo leo hapa ninaenda kinyume leo na kila roho zozote zinazoniletea mashida kwenye maisha yangu. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaelewa hapa? Mungu akusaidie kusimama katika zamu yako. Mimi sikuoni wewe kama ni wakuferi katika jambo lolote unalolifanya. Hebu jiamini kuanzia leo, kwa kuwa wewe ni wewe anaenda Yesu Kristo kwa. Hautakaa uende wewe, anza kwenda. Uruhusu kwanza Mungu aanze kwenda mbele yako. Bwana Yesu asaidie. Mimi nahitaji watu ambao wanaamini ya kwamba wao wanaponywa na Yesu Kristo aliye hai, wanabarikiwa na Yesu Kristo aliye hai. Na hawa watu hawatakiwi wayape matatizo nafasi kubwa sana kwenye mawazo yao, ila wawape Mungu nafasi, wampe Mungu nafasi kubwa ndani yao zaidi ya matatizo anayowapa. Sema amina na ubarikiwe. Anza kumpa Mungu nafasi kubwa ndani ya mawazo yako, ndani ya moyo wako, zaidi ya matatizo unayowapa nafasi. Yatoe matatizo ndani yako, yahamishe kwenye ufahamu wako, yahamishe kwenye kazi yako. Mpe Yesu nafasi kubwa. Mwambie Yesu, pamoja na haya yamekuja, lakini hayakuzidi. Bwana Yesu asaidie. Yesu, pamoja na haya yapo, lakini hayakuzidi na hayatakuzidi, na hata sasa umeyaweza kwenye maisha yao. Sema amina na utabarikiwa. Na pia ujitambue mtu wa Mungu ya kwamba hautaishi hivyo milele, hautakaa hivyo milele. Haya ni mambo ya muda unapitia hapa. Baada ya miaka kadhaa kuna nafasi utakuwepo, kuna nafasi utakuwepo, kuna nafasi utakuwepo. Hautakuwa jinsi ulivyo. Kuna mahali utakaa tu, kuna mahali utawekwa tu, kuna mahali utaweza, kuna mahali utavuka. Sema amina na utabarikiwa. Mimi sioni ukiendelea kuishi jinsi ulivyo, lazima mabadiliko yaje. Amini ya kwamba ndani yako kuna mabadiliko, na hayo mabadiliko ni Mungu mwenyewe anayafanya ndani yako. Shetani hana nafasi ya kubadilisha ambacho Mungu ana mpango wa kukufanyia kwenye maisha yako. Kinachotakiwa, usiruhusu kushuka moyo, usiruhusu nguvu ya ndani kupotea. Bwana Yesu asaidie. Sema amina na utabarikiwa. Mgeukia neighbor, mwambie leo nakataa. Sema leo nakataa kila roho yoyote inayonifanya nishuke kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Hebu amini leo kuna mahali unaomba unapata. Kuna mahali unaomba unafunguliwa. Kuna mahali unaomba unaona mwanga. Hakuna wa kuomba zaidi ya Mungu peke yake. Anza kwanza kuomba Mungu akupe kazi.
Ndio akufungulie milango ya kufanya interview na ushinde. Sijui unaweza ukanielewa. Anza kuomba Mungu akupe mume mwema, ndio akufungulie milango na amlete wa design ambayo unahitaji. Anza kuomba Mungu akupe mke mwema. Bwana Yesu atusaidie sana. Na uamini unapata ndani yako, ndio afungue barabara ya mke mwema kuja kwenye maisha yako. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Anza kuomba ulinzi kwenye vitu vyako, ndipo Mungu aanze kuachilia malaika wa ulinzi washuke katika vitu vyako. Sema amina ubarikiwe. Linda sana moyo wako kuliko chochote unachokilinda huko duniani, sababu ndani ya huo moyo ndio kunazaliwa chemchemi za uzima katika maisha yako. Hakikisha kazi unayoifanya iwe ndani ya moyo wako, utaifanya kwa bidii. Hakikisha chochote unachokifanya kianzie ndani ya roho yako, utakifanya bila kukata tamaa. Kila unachokipambania huko duniani, hakikisha umeanzia ndani, una nguvu ya ndani ya kukipambania. Utaona uchoki, utaona ukati tamaa, utaona urudi nyuma. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo ninaweza kufanikishwa. Sema leo ninaweza kuendelea. Sema leo ninaweza kupata. Sema leo ninaweza kuonekanika kwa damu ya Yesu aliye hai. Na kuambia inawezekana. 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 Kama aliweza kusimamisha nguzo za moto mbele ya wana wa Israeli, kwa nini wewe asisimamishe? Kuna malaika atasimamishwa mbele yako. Sema amina na utabarikiwa. Malaika asimame mbele yako, akasimame kama nguzo ya moto. Kila unapokanyaga nyayo za miguu yako, nguzo ya moto iwe mbele yako, nguzo ya moto isimame mbele yako. Sema amina na utabarikiwa. Msema e Bwana Yesu, leo napokea ushindi kwa damu ya Yesu aliye. Ndio, hautaweza kufeli mtu wa Mungu. Hautaweza kufeli mtu wa Mungu. Hautaweza kufeli mtu wa Mungu. Nisikilize, Mungu anaweza kutupa nguvu mpya. Leo unapewa nguvu mpya. Anaweza akatupa nguvu mpya kabisa. Kwa hiyo tamani na wewe leo upokee nguvu mpya. Sema amina na ubarikiwe. Naomba unisomee kitabu cha Isaya ile sura ya 40 mstari ule wa 31. Tusome pale.
Kitabu cha Nabii Isaya sura 40 mstari wa 31. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali wao wamngojao Bwana,
Bali wale wanaomngoja Bwana Watapata nguvu mpya.
watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Watapanda juu kwa mbawa kama nini?
Tai. Watapiga mbio.
Watapiga mbio.
Wala hawatachoka.
Wala hawatachoka.
Watakwenda kwa miguu.
Watakwenda kwa miguu.
Wala hawatazimia.
Wala hawatazimia.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Leo Mungu anakupa nguvu ya kwenda kama tai. Bwana Yesu atusaidie sana. Hao wamngojao Mungu hao watapata nguvu mpya. Sijui unaweza ukanielewa. Hilo uelewe kabisa. Yule yoyote anayemtumaini Mungu kwa kufanikisha jambo lake lazima apewe nguvu mpya ya kufanikisha kile kitu ambacho anaenda kukifanya. Rudia tena pale, kuna watu hawajaelewa vizuri.
Narudia kitabu cha Nabii Isaya sura 40 mstari wa 31 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali wao wamngojeo Bwana,
hao wanaomngoja Bwana
watapata nguvu mpya.
Msema leo napokea nguvu mpya. Sema leo napata nguvu mpya. Hao wanaomngoja Bwana watapata nguvu Bwana Yesu asaidie.
mpya. Amen.
Leo uko hapa unahitaji Mungu akusaidie. Ni lazima upewe nguvu mpya. Hizo za kwako kuna mali zimegota. Hizo za kwako kuna mali zimefika. Hizo za kwako kuna mali haziwezi tena. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Sasa unahitaji upate nguvu mpya. Sasa hizo nguvu ni za nini? Endelea. Soma.
Watapanda juu kama mbawa.
Anasema watapanda juu kama mbawa.
Kama tai.
Kama tai.
Watapiga mbio.
Nakwambia leo kazi yako ionekane isivyokuwa kawaida. Kazi yako ionekane sio kama kawaida.
Yes.
Mipango yako ionekane sio kawaida.
Yes.
Sema amina na utabarikiwa.
Amina.
Biashara zako zionekane sivyo kawaida, zipande juu kama tai, ziwake juu kama tai.
Ndio. Tai. Amen.
Karama na kipawa chako kipande juu kama tai.
Amina. Amen. Yes.
Kuna mtu anaweza kaelewa?
Amina.
Yaani biashara ambayo uko nayo saa hii ikapande.
Yes.
Ikapande.
Amen.
Ikapande kimo cha tai.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa.
Amina.
Sema leo nainuka kimo cha tai kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo nainuka kimo cha tai. Jina la Yesu.
Hayo ni lazima uelewe na upate na imani na upokee na imani ndani yako ya kwamba leo hao wanaomngoja Bwana watapewa nguvu mpya, na hizo nguvu zitawafanya hawa watu wainuke juu kama tai. Kwa maana nini? Ni lazima ukae juu ya maadui zako, wao wakae chini. Roho ya umaskini ikae chini, roho ya magonjwa ikae chini, roho ya laana ikae chini, roho ya kukosa ikae chini, roho ya mateso ikae chini, kila giza likae chini, manake upande juu kama tai.
Chini. Chini. Yes. Amina.
Sema amina na utabarikiwa. Hapa ni lazima utapanda juu kama tai, lazima utapanda juu kama tai, na utapanda wewe, ila utapewa nguvu na Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa.
Amina.
Utakaa kwenye kilele kwa zamu yako.
Amen.
Mungu akubariki.
Yes.
Hey, baada ya hapo anasema nini?
Watapiga mbio,
Hawa na pamoja na yote watapiga mbio, hawatachoka.
hawatachoka,
Nakwambia leo, pokea nguvu ndani ya miguu yako.
Amen.
Utapiga mbio katika kazi zako.
Amina.
Majaribu yatakuja, hautayaangalia.
Amina. Yes.
Roho za visasi zitainuka, hautaangalia.
Ndio. Amen.
Roho za kukwamisha zitakuja, hautaziangalia.
Ndio.
Utapiga mbio kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Haya ni maneno ya Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo anza leo kuona rohoni ya kwamba kazi yako inaenda mbio, mipango yako inaenda mbio, na sio mbio tu, yani haitazuiwa njiani, hawatachoka.
Amina.
Watapiga mbio hawa watu, hawatachoka.
Amen. Amina.
Manake nini? Kuna adui atakufuata, hatakukamata.
Amen. Amina.
Atasubiri ukae, hautakaa.
Ndio. Amina.
Atasubiri ufeli, hautafeli.
Ndio. Yes.
Atasubiri wakuone ya kwamba wewe sio kitu, hawatapata hiyo nafasi.
Amen. Ndio. Amen.
Matokeo yake utaenda bila kuchoka.
Yes.
Sema amina na utabarikiwa.
Amina.
Leo hapa kuna watu wamechoka, mioyo yao imezimia.
Amen. Ndio.
Leo wanapewa nguvu mpya, wanapewa nguvu mpya, na wataruka kama tai, na watapiga mbio, hawatachoka, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amina. Amina. Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Sema amina na utafanikiwa.
Amen.
Sema kuanzia leo sintachoka njiani.
Kuanzia leo toka njiani.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa.
Amina.
Sema kuanzia leo sintachokea njiani, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Kuanzia leo sitachokea njiani. Damu ya Yesu aliye hai.
Hebu jiamini mtu wa Mungu.
Amina.
Mungu amekutengenezea ushindi wa kila aina kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Hawa watu wanaomngojea Bwana watapewa nguvu mpya.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Watapewa nguvu mpya. Walizimia katika kazi zao, watapewa nguvu mpya.
Amen.
Walizimia katika mipango yao, watapewa nguvu mpya.
Amen.
Na hiyo nguvu itawasababisha wainuke juu.
Amina.
Na kule juu hawatakaa hivi hivi, watatimua mbio.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Mungu akusaidie. Kila kilichokuwa kinaenda kwa kusuasua kianze kuchukua kasi kuanzia masaa.
Amen. Amina.
Sema amina na utabariki.
Amen.
Kianze kuchukua kasi masaa haya kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo ulikuwa unaona wateja mmoja mmoja waje saba saba, kumi kumi, 20 20, waambatane kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amina. Yes. Yes.
Sema amina na utabarikiwa.
Amina.
Natamka waje kwa mfululizo, waje kwa mfululizo, watokee kwa mfululizo kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Na utawahudumia, hautachoka.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe.
Amen.
Manake nini? Nguvu ya ndani haitakuishia.
Amen.
Kila wakija wanasema waje na wengine.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe.
Amen.
Sema leo leo napokea neema isiyokuwa ya kawaida ndani yao kwa damu ya Yesu aliye hai.
Leo leo. Kale sio kwa kawaida ndani yako. Damu ya
Kwa hiyo usije ukawahi kuliangalia jaribu ukaliangalia jaribu kwa kufeli.
Amen.
Angalia jaribu kama ya kwamba unamngoja Bwana katika jaribu lako, atakupa nguvu mpya.
Amina. Amen. Amina.
Usiruhusu jaribu likaja likaua nguvu yako ya ndani.
Amen.
Jaribu linapokuja, ona ya kwamba ninamngoja Bwana, ninamngoja Bwana, atanipa nguvu mpya.
Amen. Amen. Ndio.
Hii nguvu itanisababisha nitapita kwenye moto na wala sintachoka.
Amen.
Wakati natokea ng'ambo sintachoka.
Ndio. Amina.
Sema amina, ubarikiwe.
Amen.
Kuna watu wanaona kama ni wanapewa aibu sana ndani ya maisha yao kwa sasa. Nakwambia muda sio mrefu, kuna mbio ambazo utashangaza watu kwenye maisha yao.
Amen. Amen.
Mungu akubariki.
Amina.
Anasemaje pale?
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Watakwenda kwa miguu, hawatazimia hawa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna mahali nyayo zako zitakanyaga, utamiliki, hutazimia, hutakata tamaa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kuzimia ni kukata tamaa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali utakaa, hutakata tamaa.
Amina.
Roho za mababu na mizimu hazitakuwa ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Utasimama katika mazingira ya ofisi yako, hata vita iweje, utajua sio mizimu inayonisimamia, ila nipo na Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen. Amina. Yes.
Sema amina, ubarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hautapigana mwenyewe pale, utapigania na Yesu Kristo katika ardhi ambayo utakanyaga.
Amen. Amen.
Sema amina na utabarikiwa.
Amina.
Sema leo leo nakataa roho ya kukatishwa tamaa kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo leo. Jina Yesu.
Hebu Mungu leo abadilishe historia ya maisha yako.
Amen.
Wale waliokuwa hawana wawe navyo, wale waliokuwa wamechoka, ile roho ya uchovu itoke kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hebu leo flash kichwa chako, leo flash kichwa chako kwa damu ya Yesu. Yale mazito yalikandamiza ufahamu, vitu vikaja vingi ukavibeba mwenyewe. Hebu leo virusi vipite, hebu leo virusi vitoke vyote. Wakati una virusi vinatoka, utaona unapata nguvu mpya ya kwamba ya kuona kumbe haya ni bora yapite, kumbe kuna mengi mazuri zaidi ya haya ambayo nimeyashikilia kwenye ufahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vitu vingi unavifikiria ili uvifanye vitokee. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ni lazima vitatokea ambavyo ni vyema mbele za Mungu. Kwa hiyo usiruhusu sana kufikiria kukwamishwa, ruhusu sana kufikiria Mungu anayeondoa mikwamo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Usiruhusu sana kuruhusu sana vitu ambavyo ni vigumu ndani yako na unaona vinakupa mawazo ya kushindwa, mawazo ya kulegea. Bwana Yesu asaidie sana. Yoyote anayepita kwenye vita huwa anatafuta nguvu ya kuinuka, hatafuti nini kimetokea na nini ambacho kitaendelea kunitokea. Anatafuta namna ya kujikwamua kutoka katika ile vita. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa watu wengi wanaferi sana popote wanapopambana katika maisha yao, huwa kwanza wanajaribu kusema ni nani aliyefanya hichi, nimjue kwanza. Wakati huo muda unatafuta ya nani aliyofanya hichi, nimjue kwanza, tayari anazidi kukukandamiza. Bwana Yesu asaidie sana. Kumbe ni bora unapoona tokeo, kimbilia kwanza kwa Yesu mara moja. Sema amina, ubarikiwe. Anza eleza Yesu kwanza mara moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Anza kukimbilia magotini mara moja kuliko kuangalia vita imetokea wapi. Sema amina, ubarikiwe. Anza kumwita Bwana wa vita kwanza, yeye ndiye anayejua vita imetokea wapi. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio, ndio, ndio. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna wakati unaweza ukawapa nguvu wachawi wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, wakati Mungu alishasema huyu mwanamke mchawi hatakiwi kuishi. Sasa ili utake asiishi huyu, ni bora ukimbilie Mungu ambaye anawaondoa yeye. Hutamuondoa mchawi wewe kwa mawazo yako.
Kwa akili zako na kwa nguvu zako na taratibu zako, bali kwa taratibu na nguvu za Mungu ataondoka kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Na ili aondoke kwenye maisha yako huyu mwanamke mchawi, hakikisha umeanza kutoa boriti wewe kwenye jicho lako mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ndio, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu mchawi sio lazima ashike na matunguri na vitu gani. Roho mbaya tu ni uchawi. Roho ya unafiki ni dalili za uchawi zote hizo. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kama unazoanza kuziondoa kwanza kwako wewe, ili Mungu akupiganie na wachawi wa maisha yako waondoke mbele ya maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Sema amina, ubarikiwe. Sema kila uchawi ulioinuka kwenye maisha yangu leo napokea nguvu mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kweli vita zinaondoka kwa yule ambaye anataka vita iondoke. Leo tunaenda kumwomba Mungu atupe nguvu mpya, atupe nguvu ya kusimama tena. Upewe nguvu ya kusimama tena mahali ambapo umeshindwa kusimama. Upewe nguvu ya kuendelea tena mahali umeshindwa kuendelea. Mahali popote ambapo tumaini limepotea, Mungu akurudishie tumaini leo. Sema amina, ubarikiwe. Mahali popote ambapo tumaini limefifia, Mungu akurudishie tumaini liinuke tena leo. Sema amina, ubarikiwe sana. Mahali ambapo tumaini limerudi nyuma, Mungu akupe nguvu, tumaini ulione tena. Anasema lipo tumaini la mti uliokatwa kuchipuka tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Naona kuna maisha yako yanaenda kuchipuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Naona baraka zako zinaenda kuchipuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Leo baada ya leo na kutoa hapa, uende kule ukaone tumaini. Lipo tumaini la kupata kazi, lipo tumaini la kuajiriwa, lipo tumaini la kupata tenda, lipo. Sema amina na utabarikiwa. Lipo tumaini la kupata baraka, lipo. Nenda kafanikiwe kwa damu ya Yesu. Nenda kaone mwanga kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kapokee baraka zisizoisha kwenye maisha yako. Nenda kaone njia za mafanikio kwenye maisha yako. Lipo tumaini tena na tena. Mti uliokatwa kuchipuka tena. Utachipuka tena kibiashara, utachipuka tena kiroho, utachipuka tena kiamani. Tena naona hapo ulipowekwa sasa ni zaidi hata pale ulipokuwa mwanzo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa, na utaelekea baraka zisizokuwa za kawaida. Sema amina na utafanikiwa. Kabla hujainuka kuna mahali unaweza ukadondoka hata mara tatu. Sema amina, ubarikiwe. Saa nyingine hata mara 10 unaweza ukadondoka. Na zote ukiona unadondoka usiwahi kuzimia moyo wako. Piga moyo konde. Wale wanaomngoja Bwana watapewa nguvu mpya. Bwana Yesu asaidie. Umedondoka mara ya kwanza, usikate tamaa, inuka tena. Umezuia mara ya pili, usikate tamaa, inuka tena. Umezuia mara ya tatu, usikate tamaa, inuka tena. Umezuia mara ya nne, usikate tamaa, inuka tena. Umezuia mara ya tano, usikate tamaa, inuka tena. Umezuia mara ya sita, usikate tamaa, inuka tena. Umezuia mara ya saba, hiyo ndio mwisho. Sema amina na utabarikiwa. Utasimamia hapo hapo na kuona sasa mwisho wako umefika wa kuonewa, na saa ya wewe kutoka imekaribia. Waliingia kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ambaye sasa hivi labda ni mara yake ya tatu anadondoka, usikate tamaa, inuka tena. Na kuna mwingine naongea naye leo, masaa yake ya kudondoka yameisha. Sema amina na utabarikiwa. Na mwingine ni zamu yake labda siku ya kesho. Sema amina na utafanikiwa. Kuna mtu anaweza akanielewa. Kwa hiyo mtu yoyote asikukatishe tamaa kwenye jambo lako la muhimu ambalo unalifuatilia. Unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Tamani Mungu akusimamie. Hata ni maradhi hayatakuua kabla ya wakati wa Mungu, mpaka Mungu apende yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unaweza ukaamrisha ugonjwa wote ukakuachia kwenye maisha yako. Kinachotakiwa ni kumwamini Mungu na kujiamini kabisa na kuamrisha ya kwamba haya matatizo saa yake imeisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo mahali popote ambapo umeshindwa kupiga hatua, Mungu akurudishie hatua. Sema amina, ubarikiwe. Mahali popote ambapo umeshindwa, Yesu akupe nguvu mpya. Kama ulianguka kimaisha, Mungu akupe nguvu ya kuinuka tena kimaisha, na akupe nguvu ya kupanda juu kama tai kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kama imani yako imeshuka, Mungu akupe nguvu mpya kwa kuendelea kuamini. Kama nguvu yako ya maombi imepungua, basi Mungu akujaze mafuta kwa upya leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia leo inuka kimaombi kwa jina la Yesu aliye hai. Leo inuka na uruke kama tai kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ulianguka kimaisha, Yesu akupe nguvu ya kuinuka tena kimaisha kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu inuka kimaisha leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Inuka kimaisha leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Inuka kimaombi leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Nasema inuka kimaisha kwa damu ya Yesu aliye hai. Inuka kimaombi kwa damu ya Yesu aliye hai. Na uruke kama tai kwenye anga zako. Ndio. Wakati utasimama juu ya anga kama tai, wakuu wa anga watasimama kwenye anga lako. Wakuu wa anga watasimama kwenye kazi yako. Wakuu wa anga watasimama katika mipango yako. Na ndio maana Mungu akasema hawa watu wanaoningoja nitawapa nguvu ya kuendelea, na hawa watu wataruka juu kama tai, wataenda kama tai. Ina maana watasimama juu ya anga la kazi zao na watatawala. Sema amina na Mungu akufanikishe. Sema kuanzia leo, kila roho yoyote iliyonikatisha tamaa haina nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kubarikiwa ni haki yangu, kufanikiwa ni haki yangu, kuendelea ni haki yangu, kuona matokeo ni haki yangu. Kuanzia leo nimepewa amri, ninaamrisha mambo mazuri yanifate kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Mungu akusaidie jioni ya leo. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Jione wewe sio wa kawaida katika ardhi ambayo Mungu amekupa. Wewe ni mtu mkuu. Mungu akusaidie. Inua mikono yako. Bwana, tunakushukuru kwa neno lako. Mungu wa baraka, wabariki na kusaidia watu wako hawa kwa jina lako Yesu. Utusaidie jioni ya leo katika kila njia itupasayo kwenda. Amen. Mungu akubariki. Mungu akutunze. Sema amina na utabarikiwa.